Hiyo. Na sasa tuelekee mkoani Dodoma ambapo serikali imeweka mipango ya kudhibiti majanga ya moto yanayoendelea kutokea katika shule mbalimbali za bweni hapa nchini. Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo amesema hayo bungeni mjini Dodoma katika kipindi cha maswali na majibu. Taarifa zaidi na Kulthum Ali.
Dodoma, ambapo serikali imetolea ufafanuzi suala la majanga ya moto yanayoripotiwa kuzikumba baadhi ya shule za mabweni katika maeneo mbalimbali nchini. Akijibu hoja za wabunge waliotaka kujua mikakati ya serikali ya kudhibiti suala hilo, naibu waziri ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo anabainisha mikakati ya serikali.
Yanatokea katika mashule yamekuwa pia yakitokea katika maeneo mbalimbali na yakisababisha maafa makubwa. Lakini tatizo kubwa ambalo limeonekana kuchangia maafa kuwa makubwa ni pale ambapo vikosi vyetu vya zimamoto vinapofika kwenye eneo la tukio, na vikishafika pale magari yanaonekana yanakuja tu labda kuja kutembea, yanakuwa yana maji na wala hawana vifaa, na matokeo yake wamekuwa wakati mwingine wakiambulia kipigo au matusi kutoka kwa wananchi wenye hasira kali. Serikali inalisemeaje hili na wamejipangaje kuliondoa?
Ukiangalia kesi hizi za majanga ya moto, na sio shuleni peke yake, hata katika maeneo mbalimbali, ni kwa sababu katika kipindi kirefu tulikuwa huenda sisi tumejisahau katika swala zima kuweka swala zima la hizi fire extinguisher, na ndio maana katika maelekezo ya sasa kwamba tumetoa maelekezo katika shule zetu mbalimbali, miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuviweke sasa swala zima la fire extinguisher. Na hata hivyo, hata katika ujenzi wa mabweni yetu, zamani mabweni yalikuwa yakifunguka yanafungukia ndani. Hata janga la moto likitokea, watoto wanapogombania kufungua mlango, kumbe ndio wanazidi kuufunga. Na ndio maana katika swala zima la specification tukasema na mabweni yetu sasa hivi yote milango inafungukia kwa nje. Lengo kubwa ni kwamba inapotokea hatari ya moto, basi watoto wakiwa wanatoka mlangoni pale, iwe ni urahisi sana wa kuweza kutoka katika maeneo ile pindi janga la moto linapotokea. Kwa hiyo ni agizo letu sisi, na naomba niwasihi sana, niwaagize wakurugenzi wote katika halmashauri zetu kwamba kuhakikisha katika maeneo ya shule zetu zote zinakuwa na fire extinguisher as a backup strategy. Endapo moto unapotokea, basi wakati tunatumia swala zima singine kupata magari ya kuzima moto yaje, tuwe na mbinu mbadala ya kuweza kwamba tunaudhibiti moto kwa mapema zaidi.
Baadhi ya mawaziri wameunga mkono jitihada hizi za serikali.
Kazi ile ya zimamoto. Kwa hiyo sasa hivi tunashirikiana na wizara zingine zinazohusika ili tuweke provision hizo ambazo zitawezesha wenzetu wa zimamoto waweze kufanya hivyo. Lakini pia hilo jambo alilolisema lilishajitokeza maeneo mengi, tumechukua hatua kuweza kuhakikisha kwamba magari yanakuwa yako standby na vitendea kazi vyote vinavyotakiwa kwa ajili ya kwenda kuzima moto, ili wasije wakafika kwanza afu wakajikuta kwamba walikuwa na upungufu wa vitendea kazi vinavyotakiwa.
Shule zote katika halmashauri zote kwa nchi nzima, na tumeshaanza sasa kuchukua stock taking kwa ajili ya kuona shule za msingi na sekondari ambazo zimekamilika ili zipelekewe sasa umeme kupitia mradi wa REA ambao umeshaanza. Kwa hiyo nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, na nimhakikishie kwamba halmashauri zote kwa kutumia nafasi hii, wakurugenzi wote ambao hawajafanya hivyo niwaagize basi wafanye hivyo ili utakapofika mradi wanapopita wakapeleka kupitishwa umeme haraka sana.
Kikao cha Bunge la Bajeti linaendelea kujadili makadirio ya bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka huu wa fedha 2017-2018. Kulthum Mwali, TBC, Dar es Salaam.